Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Na leo kipindi chetu kinaruka moja kwa moja kutoka hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha na atakwenda kutupitisha katika historia ya maisha yake ya kawaida na maisha yake ya kimuziki, ili tupate kujua ni nini ambacho, ni wapi ambapo amepita na ni nini ambacho amekifanya mpaka kufikia hapa alipofikia siku hii ya leo. Karibu sana, uungane mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako Peter Kisoki, endelea kufuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Naam, milele amina.
Habari ya uzima?
Nzuri tu ndugu mtangazaji.
Karibu sana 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 katika kipindi chetu.
Nashukuru sana, asante.
Labda kwa faida ya watazamaji tuambie wewe ni nani na unafanya utume wapi?
Mimi ninaitwa Renatus Makarios Morisi, ninafanya utume Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, kanisa la Kiaskofu hapa jimboni Dar es Salaam. Ninaimba kwaya Mtakatifu Yosefu inayohudumu misa ya tatu ya saa 4 kamili hapa kila Jumapili, na pia ninahudumu kwaya ya watoto ya Yohane Paulo wa Pili, misa inayoanza saa 10:30 hadi saa 12.
Hongera sana, naona hujawa mchoyo wa vipaji, umeendelea kuvitumia kadiri Mungu anavyokujalia.
Asante.
Naona umetaja zaidi ya kwaya mbili hapo unazozihudumia.
Nashukuru sana. Ndio.
Kwa kweli hongera sana. Labda hebu tupitishe katika historia ya maisha yako.
Nashukuru sana.
Wewe ni nani, umezaliwa wapi, umesoma wapi, maisha yako ya kazi, familia na mambo mengine ambayo utapenda kutushirikisha.
Ndio.
Karibu.
Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Nansole, wilaya ya Ukerewe, parokia ya Kagunguli, ambako nilizaliwa mwaka 1975 na kumaliza elimu ya msingi shule ya msingi Nansole, ambako nilichaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari shule ya sekondari Sengerema iliyoko mkoani Mwanza, ambako nilisoma level zote mpaka high school, na hatimaye nikaenda chuo cha walimu Butimba, ambako nilisoma miaka miwili, nikaweza kupata first appointment yangu ya kwanza Mtwara, wilaya ya Newala, shule ya sekondari Nangwanda Girls, na hatimaye kwa sababu za kibadiliko ya maisha nilitoka nikaja sasa kuendelea na vyuo vya ufundi ambapo tuna kazi yetu binafsi tunafanya kule Kijichi, chuo cha Lubango kinachodili masuala ya umeme, kompyuta pamoja na mawasiliano, ambako kwa sasa naendelea kufanya hizo kazi zangu huko na wenzangu mpaka kipindi hiki nilichopo.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Vipi kuhusu familia?
Familia, mimi ni baba ambaye nimefunga ndoa yangu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu mwaka 2005 ambako ndoa yangu ilifungwa hapa, na sasa tayari tunao watoto wanne. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Blandina Makarios, wa pili anaitwa Paulina Makarios, wa tatu anaitwa Emmanuel Makarios, na mwingine anayekuwa mdogo sasa anaitwa Emanuela Makarios. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto.
Kwa kweli kwanza nikupongeze kwa sababu umejiondoa katika ule mkumbo ambao watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba walimu wa siku hizi hawafungi ndoa, wanarukaruka tu na nini na nini, lakini wewe umekuwa mfano mwema kabisa kwa jamii kwa kufunga ndoa na mpaka sasa tunaona unaishi na familia yako vizuri.
Naam,
Kwa kweli hongera sana.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana kwa hatua hiyo na hongera sana pia kwa kazi ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia kuzifanya, na sina shaka unazifanya katika ile hali na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia.
Namshukuru sana Mungu ananitia nguvu na nafanya kazi kwa moyo wote, kwa moyo wote kabisa, ili baadaye Mungu atakapoweza kuniita niweze kupeleka hesabu yangu ni nini nilichokuwa nikifanya hapa duniani.
Kwa kweli hongera sana. Mimi nimekuwa shahidi mzuri kabisa wa kazi zako kwa sababu huwa naona katika maadhimisho ya hapa Kanisa Kuu zile misa za kawaida za siku za juma, Jumatatu mpaka Ijumaa, asubuhi unakuwepo unapiga kinanda ili unogeshe misa.
Ndio.
Vile vile misa ya mchana hapa Kanisa Kuu unafanya hivyo, na misa ya jioni vile vile unafanya hivyo. Awali hakukuwa na huo utaratibu, lakini tangu huo utaratibu umeanza, kwa kweli misa zinapendeza. Na siku moja nimeona paroko Amesema pale altareni kwamba ni kitu kizuri na kinazidi kuwavuta watu. Hongera sana.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa hilo.
Sasa tupitishe katika historia yako ya maisha ya kimuziki. Ni lini ulianza majiundo ya kimuziki na nini kilikuvutia na mambo mengine ambayo umekutana nayo?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kwanza kabisa nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa nikivutiwa sana na kuona wanakwaya wanaimba alafu wanatumia ngoma. Sikuwa na umri wa kutosha kuimba kwaya, lakini nilipenda tu angalau niwe ninakwenda kuandaa zile ngoma kwenye kuziandaa katika moto pale na kuzipasha, na hatimaye nilianza kujifunza namna ya kupiga ngoma. Shuleni pia niliweza kushiriki kwenye mashindano ya kipindi kile tunaita nini ya shule ya msingi UMITASHUMTA Nilikuwa nikicheza ngoma, nikifanya maigizo, sanaa zote niliweza kujifunza.
Umeita Shumta.
Baadaye nikawa navutiwa, kipindi kile tulikuwa tunaimba nyimbo za asili zikiwemo za Kisukuma, Kihaya, tunaimba tu. Na kipindi hicho nota kweli hazikuwa zipo kiasi kwamba zilienea katika mazingira mengi.
Ndio.
Lakini baadaye nilipenda kuwa naona najifunza kuchora. Yaani kuchora tu wimbo pasipo kujua hii ni do, fa, nini.
Kwa mfumo wa nota, ulikuwa unachora kwa mfumo.
Wa mfumo wa nota. Alafu nikawa natoka kijiji cha kwetu labda naenda kigango kingine, nikiwa nafundisha wimbo, nimekariri sauti lakini nasoma yale maandishi kana kwamba najua. Lakini ikawa inaniumiza sana.
Sasa ulivyokuwa unachora hizo nota, ulikuwa unachora nota kabisa ambazo hizi unazichora sasa hivi?
Ndio tulikuwa nina copy, yani tuseme copy muziki mwingine, una nakili muziki ambao
Ulikuwa unanakili kutoka kwenye muziki mwingine ila bila kujua nini ambacho nakifanya.
nina nakili wimbo wa aina gani.
Ndio.
Lakini kwa sababu nilikuwa tumekariri kiasi kile, ilikuwa ni fahari sana ukisha fundishwa wimbo watu wakaimba, unarudi kijijini na baiskeli ukiwa unajisifu kwamba.
Una furaha moyoni.
Baadaye ndo nikakutana na mwalimu TS Ra ambaye anaitwa Tadeo Salvatori Nambiza, ambaye yeye kwa kweli kwa kiasi kikubwa aliweza kuanza kunifundisha kuimba do re mi fa sol la ti do.
Ndio.
Ananifundisha kwamba huu wimbo ukiwa na sharp hivi, hii labda ni G, hii ni D, na funguo zote.
Ndio.
Baadaye alinifundisha namna ya kupimisha, kwamba wimbo kuconduct, kutiribu, wanasema kutiribu.
Kuconduct, kutiribu.
Nikawa najifunza, wakati mwingine ananiachia, natiribu kanisani, nafanya vizuri. Penye makosa nilikuwa navumilia hata wakicheka, lakini sikuweza kuwa na hasira.
Kwa sababu ndo unajifunza.
Ndio nilikuwa najifunza.
Ndio.
Baada ya kwenda shuleni sasa, nikakuta TYCS hawana mwalimu shule nzima.
Olevu hapo ulipokuwa.
Ilikuwa olevu. Na mimi nilikuwa nikiwa kijana mdogo mdogo, na kipindi kile na maswaiba ya kupiga wanafunzi nini form 2. Lakini kwa sababu walipoanza kusema leo TYCS wote tukutanike chumba namba 11, nikaingia pale nikaanzisha wimbo form 1 na siku 3 shuleni. Kwa kweli wale wa high levels walianza kuona huyu kweli ni tumepata.
Kweli kuna kitu ndani yake.
Kwa hata kwenye masuala ya chakula kidogo, nikiingia kule mesi wanasema hebu tuitie huyo form 1 ajali chakula.
Aje yale huku bwana.
Kwa hiyo nakatiwa ugali mkubwa nafurahi na maharage. Kwa hiyo nikawa najifunza kwa kipindi hicho. Sasa nikawa pia nimekutana na mwalimu mmoja pale Sengerema, alikuwa anaitwa Mwalimu Blala. Akawa ananifundisha nikajumuisha na ya kule. Lakini kipindi hicho hicho nilikuwa nakuja Dar es Salaam likizo. Kaka yangu alikuwa anafanya kazi hapa State House, na ndio chimbuko la kuimba hapa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo alinileta hadi kwa Mwalimu Stanislaus Mujouki kwamba huyu akija likizo au anaimba kwaya ya Mtakatifu Yosefu.
Mjauki. Anakuja hapo.
Kwa hiyo na yeye alikuwa na madarasa hapo kanisani. Mimi sikuwa naingia kwenye vipindi vyake, lakini kwa sababu ya yule mahusiano yetu alikuwa akinichukua mpaka hata nyumbani pale Chang'ombe pale Serengeti pale Mchicha pale, akinifundisha na kunifundisha kwamba wewe uingie darasani lakini unafaa kuimbisha. Na kweli alikuwa ni mtu mkarimu sana.
Ndio.
Kumbe kiwango changu cha mang'amuzi katika mziki ukawa sasa ni wa kutosha kuweza kuhudumu kanisa kwa kiwango chake. Hatimaye nikiwa nikirudi naendelea na kazi ya ufundishaji na kujifunza. Basi hatimaye kwa kweli mpaka sasa namshukuru Mungu nimeweza kuwa nina uwezo kufundisha kwaya mbalimbali, na hata si Kiswahili tu, nimeweza kufundisha hata kwaya za wanazotumia lugha ya Kiingereza
Ndio.
na lugha ya Kilatini na Kiswahili chetu hiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana ndugu mtangazaji.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Ni historia nzuri ambayo kwa kweli binafsi nimeifurahia, na kwa namna ya pekee kabisa nimesikia umewataja walimu wawili hapo ambao binafsi nawafahamu na wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa muziki mtakatifu, lakini wamekuwa na mchango mkubwa zaidi kwa sababu wamekusababisha wewe uwe kama ulivyo.
Ndio.
Na siku hii ya leo tumesimama hapa, watazamaji wetu wakitutazama kujua historia ya maisha yako. Umemtaja Mwalimu T.S. Raha, Tadeo Salvatori Raha, si ndio?
Ndio.
Ambaye namfahamu kwa wimbo wake mmoja ambao ni mzuri sana.
Ndio.
Huwa anapenda sana kuimba, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake zote.
Okay.
Ase, kwa kweli hongera sana.
Huyo ndio.
Tukibaki hapo kwa Tadeo, kwa Raha, ni yupo hai kwanza mpaka sasa hivi?
Ndio. Yuko hai. Yeye alikuwa ni wanawaita, alikuwa ni nursing officer.
Ndio.
Na bahati nzuri wakati ninakuwa kipindi cha likizo, wakati wa masomo yangu, walikuwa wanafanya na kaka yangu kituo kimoja cha afya kule Ukara. Kuna health center moja inaitwa Bwisya, kituo cha afya cha Bwisya. Kaka yangu ndiye alikuwa mganga mkuu wa kituo hicho, anaitwa Deusdedith Makarius.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni muuguzi pale. Kwa hiyo tulikaa kifamilia pale Kota, na bahati nzuri wale wenyeji wa kule wana upendo sana, wenyeji wa Ukara. Kwa kigango chao tulikiinua, sisi tulikuwa tunakwenda kule kama wageni na walitutegemea sana. Wakati akiwa anacheza kinanda, mimi nafundisha na kutiribu. Baadaye akawa ananifundisha na kinanda kidogo kidogo, na mimi mwimbo mmoja mmoja ananipa nao uweza hivyo. Na yeye yuko hai mpaka sasa japo amestaafu. Anakaa Nansio, sehemu moja inaitwa Nkirizia, ni uwanja wa ndege.
Huko Mwanza.
Ndio kwao hapo, hapo Nkirizia, Ukerewe.
Okay.
Ukerewe.
I say hongera sana, hongera sana. Labda
Na ni mwalimu kwa kweli ambaye ameleta mwamko sana katika kisiwa cha Ukerewe na parokia zake zote, ikiwemo parokia ya Kagunguli, parokia ya Murutunguru, parokia ya Itira, parokia ya Bukondo, parokia ya Rutale na Nansio kwenyewe ambako ni makao makuu ya wilaya. Kwaya zote na mashirikisho yake yote, yeye ndiye amekuwa akitegemewa sana. Japo sasa hivi kidogo vijana wameibuka sana wengi, lakini wengi wamepitia mkono wake.
Kwa kweli tunamshukuru sana.
Ndio.
Tunamshukuru kwa kuwa na mchango mkubwa sana kwa muziki na kwa namna ya pekee kwako. Lakini tujaribu kuangalia hapo Mwalimu Silaha, ni kipi ambacho wewe umekifaidi sana kutoka kwake? Kwa sababu sasa hivi una vipaji vingi ambavyo tunaviona. Unapiga kinanda, unatiribu, unatunga, unafundisha. Katika hivyo vyote, ni kipi ambacho kwa kiasi kikubwa sana T.S. Raha ndo amekuwa sababu ya wewe kufika hapo? Ni upigaji wa kinanda, utunzi au vyote kwa pamoja?
Yeye kwa kweli niseme ufundishaji ulikuwa ni asilimia kubwa, lakini haya mengine nilikuwa nikimuona kwamba anapokuwa mnasafiri alikuwa na uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kuandaa wimbo wa mwanzo, wimbo katikati. Kipindi kile tunaimba bado wimbo kama wimbo kwenye Zaburi, alikuwa na uwezo wa kutunga mashairi yote. Lakini pia upole na uvumilivu. Kwa wale wanaomfahamu Mwalimu T.S. Raha ni mpole sana, na kwa urefu ni mwalimu ana urefu wa kutosha, mrefu, kimo chake ni mrefu sana.
Urefu kwa maana ya kimo. Okay.
Kwa hiyo anakwenda polepole, na ndivyo na maisha yake ni ya ustaarabu sana. Kwa hiyo nikajifunza kwamba katika wito huu au utume wetu huu na ufundishaji wake alikuwa ni mvumilivu sana. Na ukizingatia vigango tunavyofundisha kule kijijini, wengi hawana uwezo kama huko mabinti kuimba au watu kuimba wanaume. Lakini pamoja na mapungufu yao alikuwa anaweza kuvumilia na kuvumilia. Kwa hata mimi cha kwanza katika maswali yako unayoniuliza nimejifunza hicho kwamba uvumilivu, Lakini amenisaidia sana katika kusoma muziki kwa ujumla, na kutiribu, na ndivyo mpaka sasa hata nafika hapa pamoja na Mwalimu Mjwahuki pia kuniendeleza, aliweza pia kunisaidia sana katika hatua hiyo. Namshukuru Mungu na Mungu azidi kumbariki.
Aisee, hongera sana. Hongera sana kwa kuwa umepita kwenye mikono ambayo binafsi naweza kusema ni mikono salama sana kimuziki. Ulipofika hapa Dar es Salaam ukakutana na Mwalimu Mujwahuki.
Stanislaus Mjwahuki.
Mujwahuki ndio ukitaka kumuelezea ndo ana karibu ghala za nyimbo ambazo kwa asilimia kubwa sana tunazitumia.
Sasa
Mema umetujalia, amri mpya na wapa mpendane, na wateule wa Bwana kari, na nyingi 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 nyingi.
tia kutoka Mjwahuki ana nyimbo nyingi sana. Mjwahuki ana nyimbo nyingi sana.
Labda Mujwahuki alivyokupokea kutoka kwa TS Raha kule Mwanza, hapa Dar es Salaam I mean, yeye alianzia wapi?
Ndio.
Ni kipi ambacho alikipusha zaidi kutoka pale alipoishia TS Raha, au yeye alianzia kipi kingine kipya ambacho kwako sasa hivi unajivunia?
Yule baada ya kufika hapa akiwa na madarasa yake hapa, wakati huo wakiwa na John Mgandu pamoja na Dr. Mbilinyi.
John Mgandu alikuwa hapa kanisa kuu?
Walikuwa wana madarasa yao hapa ya jimbo ya muziki.
Ah, okay.
Kipindi hicho kina Dismas Maria ndio wanajifunza pale.
Ndio.
Kina Boniface Fortunatus Maria.
Maria, yes.
Hao ndio walikuwa ni wadau wao.
Ambao umewakuta sasa wakiendelea na darasa.
Sasa mimi hilo darasa lao hilo sikuingia kama nilivyokuambia mwanzoni. Mimi huyu ilikuwa akimaliza kazi zake, maana tulikuwa ni marafiki sana. Kwa kwenye ile gari yake naikumbuka TZL alikuwa akinichukua tuna na ile Suzuki tuende nyumbani kwake. Sasa nikashinda kule. Wakati mwingine natoa ripoti kwamba sirudi, nalala kule.
Haurudi nyumbani kwamba utalala pale.
Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kunielekeza kwamba wenzako wanasoma wewe huingii kwa nini? Sasa mimi kule bana naogopa watu ni wengi sana sijazoea. Kwa hiyo alikuwa akinifundisha muda wa ziada.
Ndio.
Muda wa ziada. Na alinishirikisha sana mambo mengi. Na masuala ya harmony haya alinisaidia japo sana unapokutana na watunzi wakubwa sana unaweza hata ukaona ushindwa kwamba huu wimbo ninakiutunga utapenya.
Kweli. Utapenya?
Lakini namshukuru sana pia Mwalimu Dismas Maria ambaye wakati tunajiandaa kutoa albamu yetu ya wacha, kuna albamu moja ya kwaya kuu tunayo, niliandaa wimbo wa Bwana anakuja awahukumu mataifa kwa haki.
Okay.
Huo unapigwa kipindi cha Majilio.
Maajilio, yes.
Mwalimu Dismas baada ya kuona nilivyotengeneza alirekebisha kidogo, lakini akasema huu wimbo unafaa kuurekodi, na tuliurekodi kwa yetu. Kwa kweli Mungu akasaidia tukaimba vizuri mno, na mpaka sasa kwa Radio Tumaini kule na TV, kwa Radio Tumaini wanakuwa wanaucheza wakati wa
Mrekodi ni audio peke yake.
ni audio peke yake, kwenye video hatukuurekodi.
Okay, sasa tupo katika kipindi cha Majilio hiki ambacho ndo wewe wimbo wako unaweza kutumika. Hem, tupe hata kionjo kidogo cha wimbo wako wa Majilio, Bwana anakuja kuwahukumu mataifa, tuweze kusikia.
Asante sana, asante sana. Bwana anakuja, Bwana anakuja, awahukumu mataifa kwa haki.
I say Bwana anakuja kuwahukumu mataifa kwa haki.
Ndio.
Kwa kweli ni wimbo mzuri mzuri sana.
Kwa haki. Sawa sawa.
Labda mimi pamoja na watazamaji wengine ambao wanatutazama hapa, wengi wetu hatujapata nafasi ya kumjua Stanislaus Mujwahuki. Mimi binafsi huwa namsikia tu, huwa naona picha zake na tungo zake nzuri sana ambazo kwa kweli zina tafakari kubwa sana. Kwa sababu hayupo hai, hatuwezi hata kukutana naye tukafanya naye kipindi tuweze kumjua angalau. Mujwahuki alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ndio, asante sana. Mjwahuki, wakati mimi naingia hapa nilimkuta Mjwahuki akiwa anafahamika sana kwamba kwanza alikuwa na kwaya kubwa sana pale Chang'ombe, ilikuwa inaitwa Mtakatifu Stefano.
Stefano, ambayo kwa sasa ipo?
Haipo, ilivunjwa na paroko kipindi kile Father Komba, nadhani kwa sababu ya zinazofahamika.
Haipo. Ndio. Ndio.
Alikuwa pia na kwaya nyingine Msimbazi inaitwa kwaya A, ila kwa jina ilikuwa inaitwa Mtakatifu Cecilia. Na pia alikuwa akifundisha kwaya hapa, kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu.
Yosef, yes.
Mjwauki alikuwa akianzia Chang'ombe asubuhi misa ya saa 1.
Mm.
Misa ya hapa ilikuwa inaanza saa 3:30.
Ndio.
Anacheza kinanda. Akitoka hapa anamalizia Msimbazi. Na hapo sasa alikuwa misa ikiisha hapa anatuchukua kwamba twende tukatembee.
Mm.
Anachukua tunaenda kule Msimbazi, ananitambulisha, ananipa nafasi ya kufundisha hata wale wa Msimbazi.
Mm. Mm.
Lakini namfahamu kwa ukarimu wake na moyo wa upendo.
Mm.
Mwalimu Mjwauki kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa shirikisho la kwaya za Dar es Salaam lililokuwa awali likiitwa Shikwaka.
Ndio. Wakati ule.
Alikuwa na uwezo wa kuwaunganisha wanajimbo karibia wote, na shirikisho lile lilikuwa ni kwa kila parokia, watu wote walikuwa wanaenda,
Mm. Ndio.
na shirikisho lile lilikuwa na nguvu kubwa sana.
Mm.
Wao na akina Fidelis Kashumba,
Mm.
akina John Mgandu na yeye na baadhi ya walimu wengine akiwemo Joseph Mkomagu, na yeye alikuwa ni kiongozi kipindi hicho.
Ndio. Mm.
Walimkubali, wanakwaya walimkubali sana Stanislaus Mjwauki, na alikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo, hasa funguo alizokuwa anapenda ni funguo E.
Ndio.
Nyimbo za funguo E alikuwa anazipenda sana, na F.
Ndio.
Mjwauki pamoja na kazi zake alizokuwa anafanya hapa, alikuwa customs officer nadhani kama sikosei hapa TRA.
Ndio.
Yeye sababu ya kuniandaa pia ilikuwa ni kwamba wakati yeye anaendelea na kazi, wanakwaya nianze nao. Pia kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Joseph Andrew Makarios ambaye kwa sasa hivi anadhani yuko Kimara, Mbezi.
Joseph yule Makarios ni Makarios ndugu yako au?
Hapana, hapana, ni majina ile tuliimba naye hapa lakini watu wanatufananisha fananisha sana.
Ah, ni majina tu. Ah, okay, nampata yule mwalimu. Yuko Tumaini Media sasa hivi.
Tumaini Media.
Ndio.
Na baadaye pia alikuwepo na Dismas na Boniface Maria.
Ndio.
Kwa hiyo tuliweza wakawa wananipenda, wananipa mimi kwanza.
Mm.
Wampeni kijana wa Ikulu aanze. Mpeni kijana wa Ikulu aanze.
Mm. Ah, wewe ndio kwenda kijana wa Ikulu. Ah.
Na watu wengi walistaajabu sana nikiwa ninatoka hapa baada ya kazi zangu za kuimba, ninawaambia narudi Ikulu.
Mm. Mm. Mm.
Wengi walikuwa wananisindikiza mpaka waone ninavyoingia mle ndani.
Mm.
Kumbe ni kwa sababu tu nilikuwa na kibali maalum cha kukaa.
Mm. Mm. Kwa hiyo nikusitishe hapo. Kwa hiyo mwalimu ulikuwa unakaa Ikulu.
Ndio nilikuwa Ikulu kwa Mama Samia humo, nilikuwa nakaa mle, na hata kipindi cha likizo ndio maana chimbuko la kuimba hapa.
Ikulu hapa hapa Magogoni hapa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Mama Samia humo ndani. Mm. Mm.
Nilivyokuja likizo alinileta hapa.
Mm.
Akanikabidhi Mwalimu Stanislaus Mjwauki kwamba huyu utakuwa unaimba naye, lakini jioni watakuwa wanakuja kumchukua.
Mm. Mm. Ndio.
Walinichukua kama mara mbili tu, baadaye nikawa natembea, baada ya kuona ni karibu.
Mm.
Wanakaa upande mmoja wa barabara na kwenda. Naingia
Kwa hiyo ulikuwa unakaa Ikulu kwa sababu kaka yuko mle ndani.
kaka yuko mle ndani.
Ah, sio hongera sana. Bahati iliyoje.
Basi hata tukienda kwenye ziara za sio tunaenda wapi Mbezi, kwenye kushusha kwanza tumpitishe Makarios Ikulu.
Mm. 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 Ikulu.
Nashushwa pale watu wanashangaa kweli huyu anakwenda Ikulu.
Anaenda Ikulu.
Lakini kwa sababu tulikuwa na vibali maalum, basi tuliweza kukaa.
Mm. Mm.
Bahati mbaya kaka yangu alishafariki.
Oh, wapumzike kwa amani.
Kwa hiyo amina. Kwa hiyo ni Mjwauki ninamuelezea kwa nyanja nyingi sana.
Ndio.
Alikuwa ni njia, alikuwa ni njia sana ya mimi, na hata familia yake ilinitambua kwa hilo kwamba nilikuwa na uhusiano naye mkubwa kiurafiki, lakini pia kama mwalimu aliyeweza kuwa ananifundisha nje ya mipaka, nje ya mipaka.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sababu alipokuwa anatulia nyumbani alikuwa anaweza kufundisha sana. Kwa sababu darasa lilikuwa na watu wengi na basi. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Mm.
Bahati mbaya alikuja akaugua.
Mm.
Akaugua ugonjwa, basi ikawa ni hivyo hivyo pressure na nini, akawa amefariki.
Mm. Mpaka anafariki alikuwa ni mwanakwaya ya kwaya Mtakatifu Josefu.
Mpaka anafariki yeye alikuwa ameshapumzika.
Ah, alikuwa ameshapumzika.
Kulikuwa na utaratibu ulitengenezwa na parokia kwamba sasa yeye au anahudumia Chang'ombe, alafu huku atakuwa anakuja mara chache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo Ndio akaanza kupata tatizo la kuumwa kichwa, aliumwa kichwa.
Okay. Mm.
Basi akawa hivyo. Lakini pamoja na kuumwa huko alikuwa anakuja siku moja wakati wa Pasaka aliwahi kututembelea huko juu kwenye pipe organ huko juu.
Mm. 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 Ah, kule juu wakati mnaitumia ile.
Watu wakashangaa, huyu anaumwa anakuja kufanya nini?
Mm.
Lakini pamoja na kuumwa aliweza kucheza Haleluya Kuu.
Mm. Ayo ya kuu.
Wakati kule chini habari ya ibada ya kuanzia ya moto unaendelea.
Mm. Mm.
Ndio kaja wakamtoa, lakini baada ya hapo ndio ikawa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Kabisa.
I say. Kwa kweli hongera sana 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 kwa kupita katika mikono hiyo ya walimu hao manguli kabisa, na kwa namna ya pekee Mwalimu Stanislaus Mujwahuki ambaye inaonekana kwa asilimia kubwa naye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako ya muziki.
Ndio. Ndio.
Labda katika historia yako ya maisha ya kimuziki, ni lini ulianza kutunga nyimbo na ni nini ambacho kilikuvutia? Au ule wimbo wa Majilio ndio ulikuwa wa kwanza kutunga, au kuna wimbo mwingine ulianza kutunga kabla ya ule?
Hapana. Nyimbo nyingi, nyimbo ambazo niwahi kutunga ni nyimbo ambazo zilikuwa haziko kwenye recorded.
Mm. Mm.
Lakini kama kutunga nyimbo tu nyingi tu, kutunga huko nyuma, japo niliwahi kutunga wimbo, namkumbuka hata kuna father mmoja Julius Kagembe,
Mm. Mm. Mm.
aliwahi kuja hata kule shuleni, aliwahi kuja siku moja.
Ndio.
Nimetunga nyimbo nataka kuwapa kwaya ya TYCS imbe.
Mm.
Kuna nyimbo alikuwa anarekebisha kidogo kidogo kipindi cha awali.
Mm.
Lakini mpaka sasa zipo nyimbo japo hazijafanikiwa kuwa katika kurekodiwa, lakini tunazo nyimbo kwa wengine huko tunazitoa.
Mm.
Kwa kweli kanisa lina hazina kubwa sana ya watunzi, kiasi kwamba mpaka nyimbo zinakosa pa kuziweka.
Mm. Ndio. Kweli. Labda ukiachana na nyimbo ambazo unatunga kwa ajili ya watu kurekodi, ulijisikiaje siku ambapo umetunga wimbo wako wa kwanza na ukausikia kwa masikio yako ukiimbwa kanisani?
Nilijisikia vyema sana. Mwanzoni sikujiamini, kwani tulizoea kuimba nyimbo za watunzi wakubwa.
Mm.
Unawafundisha wanakwaya wimbo wa Joseph Makoe, wimbo mkali kabisa, mzuri, mtamu, wenye maneno ya kiliturujia makubwa kabisa, kina Felician Nyundo,
Mm. Ndio.
Fundisha nyimbo za kina Isaya Pius Nganga marehemu saizi, Elias Karu.
Mm.
Sasa unasema mimi ni nani? Huu wimbo kweli unaweza lakini wanasema mcheza kwao hutuzwa.
Ndio.
Nilianza na kwaya kijijini kwetu, nikasema huu wimbo tunauandaa. Watu wengi hawakuamini. Nikaweza kuwafundisha wanakwaya, wakauimba vizuri kanisani. Hata misa ilipoisha, wanakwaya wenyewe wakawa wananipongeza kwamba wimbo wako ni mzuri.
Mm. Hiyo ilikuwa ni Mwanza sasa, kabla hujaja Dar es Salaam.
Mwanza. Kabla sijaja Dar es Salaam.
Na hapo ni baada ya darasa la TS Raha.
Hapo darasa la TS La ndio alikuwa ananiambia na wewe tunga tunga tunga.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya mazingira ya huku na huku, wakati mwingine sikai naye karibu, wakati mwingine nasafiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaposikia kitu chako kinaimbwa mara ya kwanza cha jasho lako, unakuwa uko na furaha sana ukikisikia, kuliko kukopi na kupesti wimbo wa mtu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninashukuru sana, ninashukuru kwa hilo.
Mm.
Nilifurahi.
Unaweza kukumbuka ni wimbo upi ambao kwa mara ya kwanza kabisa uliimbwa na kwaya na ukausikia?
Ndio.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Wimbo huo ulikuwa unaitwa Miisho Yote ya Dunia.
Au ulikuwa ni wa Pasaka? Ndio.
Ilikuwa ni wimbo wa wakati wa Pasaka, wa Pasaka.
Ndio.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu, ambao wimbo huo nilipoutunga, Bwana TS Raha aliuangalia na akaubariki, na hata wengi waliweza kujua kwamba ni wimbo wake.
Wokovu wa Mungu wetu, yes. Mm. Akasema aliubariki kwamba alirekebisha au alisema
Nilitunga nikampelekea. Sasa walivyokuwa naona tunaye pale kabla ya mazoezi hayajaanza, ni wimbo wa Raha. Lakini alivyokuja kuangalia, wakaangalia ni jina langu.
Wakashangaa sana.
Sifikiri ni wa Mwalimu TS Raha.
Aisee, hongera. Unaweza ukaukumbuka kidogo ukatuimbia?
Na ukumbuka miisho yote ya dunia Imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Ndio. Na misho yote ya dunia
Yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
wa Mungu wetu. Aisee, hongera sana mwalimu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Hongera, hongera sana. Kwa kweli kuanzia hapo ukawa unaendelea kutunga na kutunga mpaka hivi sasa hivi nikwambia nitungie wimbo wa kurekodi hapo mambo yanaenda vizuri kabisa.
Sasa tunga na ni kweli nawashukuru, nimewapa zawadi wanakwaya wa Mwanza, nimewapa wimbo. Lakini pia katika hii kwaya ya watoto ambayo ilibarikiwa jina la au ilipewa jina la Yohane Paulo wa Pili, ya watoto wadogo wa San Joseph hapa
Ya wapi hiyo? Hapa. Okay.
waliweza halmashauri iliweza kuamua kwamba hawa watoto watoe DVD yao
Album.
na audio. Kwa hiyo pamoja na kuweka nyimbo za kina Nyundo, Stani Mjwauki, Joseph Makoe, lakini ile albamu nyimbo karibia 4 nilizitunga mwenyewe. Na namshukuru Mungu, Mwalimu Joseph Sarwati ambaye karibu hajafariki, aliweza kuwa yeye ndiye alikuwa ni engineer hawa studio alikuwa hapa kwa Benediktini Kurasini, kwa na studio
Kabla hajafariki. Ndio. Sound engineer. Ambao sasa hivi inaitwaje kwa Banali hapo eh?
kwa Banali.
Ndio.
Sasa walikuwa bado wako kule juu kabisa. Ndiye aliweza kuinjinia vizuri, na nadhani ukipata nafasi nitajaribu kukupa, ipo bado.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna nyimbo pale. Kwaya ile iliimba vizuri sana ya watoto wadogo, waliimba vizuri sana. Ilikuwa ni albamu yao ya kwanza kwa kanisa hili kuiwezesha.
Ndio.
Kwa nikacheza kinanda pamoja na kutunga zile nyimbo ambazo watoto waliimba vizuri sana.
Aisee, hongera sana. Hongera sana. Mwalimu Makarios, umekutana na walimu manguli sana. John Mgando bila shaka umekutana naye macho kwa macho na umefanya naye utume pengine hata kwa kuimba, wakina Stanislaus Mujwahuki, wakina Mkomagu na walimu wengine wengi sana ambao walikuwa ni magwiji wa kipindi hicho kabla Mwenyezi Mungu hajatoa uhai wao.
Ndio, kabisa kabisa. Ndio.
Labda unavyoona kwa mtazamo wako hali ya kimuziki ya kipindi cha hao manguli na sasa, kuna ufanano gani au kuna utofauti gani? Au kipi kimebadilika au kipi kimeongezeka?
Kwa kweli baada ya tuseme ulipita upepo, kipindi kile wale watu walikuwa wanathamini sana liturujia na hasa kusali, kufanya watu waimbe huku wakisali. Na ndio maana nyimbo zao zilikuwa ni nyimbo tulivu ambazo hata leo hii ukiushika au ukiuimba wimbo wa Daudi nitapambata, labda nimemkuta Daudi, Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Unatafakari, yes.
Atokee mtunzi awaye yote leo hii atunge maneno yale yale kwa upya wa sasa.
Atunge wimbo maneno.
Hakika kwaya inayojitambua watasema hebu huo uache kwanza, mchukue huyu mzee.
Haiwezi kutokea ikawa kama ile. Kweli, ni kweli, ni kweli.
Kipindi hicho Stanislaus Mjwahuki akitunga nyimbo zake Wateule wa Bwana, wateule wa Bwana karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi.
Ule wa Bwana karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi.
Leo hii atokee mtunzi mpya au anayesema ni mtunzi atunge maneno yale, kuyafunika maneno au melodia ile itakuwa ngumu.
Ni ngumu.
Na nyimbo zingine, kwa mfano wewe ndiwe Petro, ni kazi kubwa sana.
Niwe Petro, wewe ndiwe.
Waliweza kutunga nyimbo za Mkomagu, tunaziona mpaka leo hii, tunazirekodi upya kabisa. Ni nyimbo ambazo ni nyimbo tamu.
Kalu atukuzwe Bwana yetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Ala la tukuzwe Mungu la wetu Yesu Kristo kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa ndani yake Kristo.
Ndani yake Kristo. Kwa kweli, kwa kweli.
Haupo, tunga maneno haya au mimi mwenyewe nikae? Hapana, hapana.
Unaona kabisa hapa stoboi.
Unaweza ukajitahidi kumsogelea lakini utafunika.
Kuifikia ile tafakari.
Au mpigieni Mungu.
Mungu kelele za shangwe.
Kwa hiyo kipindi kile, bwana mtangazaji, watu walitunga nyimbo kulingana na tafakari ya kiroho.
Yes. Kwa kweli.
Leo hii watu wameanza kidogo kubadilika tena, wanaanza kurejea taratibu taratibu.
Kule ambako tumetoka.
Tulitoka. Lakini hapa katikati hapa sikujua ilikuwa ni tuliingiliwa na upepo wa kisulisuli cha waliookoka, kuimba mashangilio.
Masebene. Mashangilio.
Kwamba usipoimba mashangilio watu wakasisimka, wewe wimbo wako haufai kabisa.
Uonekane kama umeimba.
Nawashukuru sana pia hata wao wanaotunga hizi nyimbo za kusisimua, tunaita nyimbo za shangwe. Na wao kwa kipindi chao na kwa matukio ya vipindi vyao wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini si kama nyimbo zile zilipoanza kuelekea sasa katika maeneo mbalimbali ya parokia, maeneo mbalimbali ya vigangoni, kwenye sabu parish huko, wengi walizipokea kinyume.
Ndio. Ndio.
Watu hawakuzingatia tena liturujia, watu wakati wa sadaka kwaya inasimama, watu wanacheza kanisani, wengine mpaka unaweza kukuta mtu anacheza mpaka anapanda kwenye benchi, mwimbishaji anapanda kwenye benchi.
Napanda kwenye benchi.
Sasa kanisani inakuwa ni shangwe. Lakini kiujumla hizi nyimbo za wale watu, nyimbo za mgando mpaka leo wametuacha hawa watunzi wetu, baba zetu hawa. Lakini zile nyimbo hadi leo, nyimbo za mgando ndizo tunaimba, nyimbo za mkomago ndizo tunaimba.
Ndio.
Ukikutana na wimbo wa mwanzo au wimbo wa katikati, watakwambia tuimbe ule wimbo wa mgando
Kama upo.
kama upo. Lakini sasa nimekuja bahati nzuri kwaya Mtakatifu Yosefu na kwaya ya Familia Takatifu ya kanisa hili kuu la Mtakatifu Yosefu, tumekuwa na tamaduni zetu za kijimbo hapa katika kanisa la jimbo hapa, kwamba hapa ndipo kuna kiti cha askofu.
Ndio.
Hebu tuimbe, tufanye watu wasali katika ukuu wa kanisa. Nashukuru sana walimu wanaohimiza sana kwamba turudi katika utulivu. Wimbo utungwe ambao hata muumini mkongwe, bibi au babu au baba mzee, anaweza naye akawafuata
Akashiriki adhimisho kupitia nyie, akafurahi.
akashiriki yeye. Hata mkienda mara ya kwanza kiitikio, mkaenda mara ya pili mkarudi, anaweza akawafuata. Tofauti na huku sauti ya kwanza inawika, huku wanachomekea maneno mengine, au wanaingia wanawika kama wanawika. Sana sana tutakuwa watazamaji, watakuwa watazamaji. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana walimu na viongozi wa kwaya wanaohimiza kabisa turejee kwenye hali ya kusali kwa utakatifu katika kuimba. Kwa sababu tunaambiwa kwamba anayeimba vizuri anasali mara mbili.
Anasali mara mbili.
Kwa hiyo tuzidi kuwashukuru walimu pia wanaohimiza uimbaji huu wa kutafakarisha watu. Tuimbe kimelodia Kikatoliki, tusiingie kwa madhehebu mengine tukapoteza uasilia wetu.
Kwa kweli hongereni, hongereni. Kwa kweli kama ulivyosema hapa kanisa kuu, muziki wenu umekuwa ni chachu kabisa ya watu kuinjilika, kama ambavyo ile Zaburi ya 34 inasema. Huwa naipenda sana, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu, wanyenyekevu wasikie, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Wasikie wakafurahi. Nafikiri ndio wale sasa waumini ambao wanakuja, wanasikia kile mnachokiimba, wanasikia, wanatafakari, wanaondoka kweli leo tumesali kupitia nyie.
Amina. Sawa kabisa.
Kwa kweli hongereni sana sana sana.
Sawa kabisa.
Na ni jana tu nilikuwa sehemu tukawa tunajaribu kudiscuss ya masuala ya kwaya, na tukasema kanisa kuu pale kwa kweli wanajitahidi sana kuimba nyimbo ambazo zinatafakarisha, sio kama ambavyo tumezoea sehemu nyingine masebene watu kurukaruka na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Ukisali unaona kweli umesali. Kumbe leo ndo nimejua kama ni mkakati ambao nyie kama walimu wa Kanisa Kuu mmejiwekea.
Ndio.
Mimi nikajua labda ni utaratibu tu wa kwaya ndo wamezoea hivyo, lakini mmejiwekea utaratibu mzuri.
Tumejiwekea. Hapana.
Nafikiri ni mfano wa kuigwa kabisa kwa walimu wengine ambao wanatutazama, wanaweza wakachukua hii na wakaenda kufanyia kazi kwenye maparokia na kwaya zao. Kwa kweli hongera mwalimu, tufikishie pia hongera kwa walimu wengine wa kwaya zingine za hapa St. Joseph katika utaratibu ambao mmejiwekea. Labda mwalimu, katika utume wako ni changamoto ipi kubwa tangu umejifunza mziki mpaka hapa leo tunapofanya haya mahojiano ambayo uliwahi kukutana nayo hautakuja kukaa ukaisahau?
Ndio. Asante sana.
Kama ipo.
Sio za kutisha, lakini ni changamoto ambazo tumekuwa nimewahi kuzishuhudia.
Ndio.
Ni kwa mfano kama hapa Dar es Salaam, ni eneo ambalo wanakwaya wengi wanajishughulisha na kazi zao. Sasa tuliwahi kuwa na ndoa special ya saa 8,
Ndio.
ambako tulipaswa kuimba ndoa ile.
Wewe na kwaya yako ya Mtakatifu Yosefu.
Ndio, lakini kwa sababu ilikuwa ni siku ya kazi, tulijikuta tukiwa wanakwaya watatu,
Watatu. Na muda wa ndoa umeshakaribia.
muda wa ndoa ushakaribia. Ndipo hapo tulikwenda hivyo hivyo, mmoja akaimba sauti ya kwanza, mwingine besi, mwingine ya tatu, kinanda tukakiacha. Alipoongezeka mwingine ndio tukaenda kuongezea na kinanda. Sijawahi kushuhudia tukio tena hilo miaka mingi sana, mpaka ninavyoongea hivi. Kwa kweli hata wanandoa badala ya kusikitika walitupongeza. Bahati nzuri walijua sababu ni kwamba wengi wetu siku ya kazi.
Ni siku ya katikati, siku ya kazi.
Na haikuwa Jumamosi, ilikuwa ni katikati ya wiki.
I see.
Na mengine tu ni haya ya kawaida, mazoezi, utoro watu pengine, lakini cha msingi sana ni hicho ambacho nimewahi kushuhudia. Lakini pia nikiwa Ukerewe,
Mwanza huko? Ndio.
kwaya iliwahi kupata mwaliko. Ukerewe ni kisiwa.
Yes.
Ni kisiwa kama unavyoona visiwa vingine. Sasa tuliwahi kutoka kisiwa kidogo, kisiwa kikubwa, lakini kuna visiwa vile vidogo. Kutoka kisiwa kile kidogo kwenda kisiwa kikubwa, lazima tena kuna mtumbwi au unatumia mashine au kuvuta tanga au kupiga kasia.
Ndio.
Familia yetu wote ni waimbaji, na baba yetu alikuwa anaambatana na kwaya kama mlezi.
Babako mzazi.
Ndio. Kwa hiyo tukapata mwaliko wa kuondoka kwa mtumbwi Ziwa Victoria. Familia yetu tulikuwa wanane
Familia yenu kwa maana ya damu moja.
katika kwaya ile, tumbo moja kabisa, na baba yetu alikuwa wa 9.
Tumbo moja.
Tulipokwenda, bahati mbaya ziwa lilichafuka.
Na mpo katikati ya kisiwa, katika ziwa.
Tupo katikati ya ziwa, huku mbali kule mbali. Mtumbwi ulipokuwa ukipiga katikati ya wimbi, maji yanaingia mtumbwi.
Maji yanaingia kwenye mtumbwi.
Hata yule aliyekuwa amekabidhiwa ndoo ya kuwa anamwaga maji akasema nimezidiwa.
Akazidiwa.
Ndipo hapo nilipoanza kupata
Ukata tamaa.
kugundua kwamba Mungu, tunakwenda wapi kwenye kazi yako ama tunakwenda wapi? Tulikuwa tumealikwa kisiwa kutoka kisiwa cha Bwiro Ukerewe kwenda kigango cha Kaseni. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana, watu walianza kulia, lakini namshukuru baba yangu aliendelea kusali rozari. Bahati mbaya wimbi la mwisho lililokuja lilitupindua.
Ilipinduka maana mtumbwi uka
Ulitupindua kidogo hivi tukapoteza uelekeo. Kwa hiyo baadaye kuwa tunapambana na wimbi likaanza kutoka kwa nyuma. Kwa hiyo likawa linatusindikiza.
Lina kama linawasukumia.
Linatusindikiza, kutusogeza yani karibia kilomita 1.5 mpaka tukapata ufukwe.
We. Yaani kama neema tu.
Zaidi ya yani tulishalia wote katika hali ya utumishi wa Mungu katika kuimba. Hiyo nayo ilikuwa ni mtihani ambao mpaka leo ukimuuliza baba yangu anakuambia ningeua watoto wangu wote katika ajali ile. Lakini tulipona.
Lakini japo tuliweweseka, lakini tulitoka salama Kwa hiyo hilo nalo ni katika shughuli za uimbaji ni moja ya changamoto ambayo niliwahi kuishuhudia tukiwa tunasafiri.
Ndio. Aisee, kwa kweli Mungu ni mwema. Katika hiyo changamoto ambayo umepata, umenikumbusha jambo kwamba baada ya yale mawimbi kuwa makubwa, ukamuuliza hivi, Mungu, hii kazi tunafanya ni ya kwako au?
Kabisa kabisa. Ndio. Tuna
Sasa katika hiyo hali kuna wimbo wote ambao ushawahi tunga ambao umetokana na tafakari, sio hiyo ya mawimbi, lakini umetokana na jambo jingine lolote likasababisha ukatunga wimbo?
Hapana.
Nyimbo zingine zote unatunga kawaida, kwa sababu nishawahi sikia sehemu, maana walimu bana, ukiwa mtunzi popote pale unaweza kukaa ukaandika wimbo.
Hapana, huwa natunga kawaida tu. Ndio, sana.
Unaweza kukaa kwenye gari melody ikakujia ukaandika.
Ndio.
Unaweza kukaa kwenye wapi unapumzika melody ikakujia ukaandika. Sasa kuna mtu ashaniambia kuna mwalimu bana alienda kwenye sherehe wakamnyima chakula. Hakupata chakula. Sasa katika hali ya kutokupata chakula, sasa sijui kama ilikuwa ni tafakari au ilikuwa ni hasira. Akatunga wimbo. Sasa ule wimbo haukuwa ni kwa ajili ya tafakari nzuri, yani ni kwa ajili sasa ya kuponda kwamba hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu aliweza kuwaokoa katika adha hiyo ambayo pengine ingeweza kuondoa uhai wenu.
Tushukuru kwa kweli Mungu
Na inawezekana ni kwa sababu ya utumishi mzuri ambao mnaufanya au mlikuwa mnaufanya kwa wakati ule.
kabisa.
Baba mpaka sasa hivi yuko hai.
Baba yuko hai, ila mama yetu ndiyo shatangulia.
Apumzike kwa amani.
Amina, amina, amina.
Pole pole sana mwalimu. Labda tukielekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, kuna watunzi wa sasa ambao wanaendelea kufanya majiundo yao kama wewe ambavyo ulifanya na ukasaidiwa na baadhi ya walimu wakina Stan, wakina Raha na kadhalika, ambao wanatamani na usiku mmoja wawe katika engo fulani ambao ni nzuri.
Ndio.
Unawaambiaje walimu hao, wanafunzi hao ambao wanafanya hayo majiundo?
Kwa sasa watu wengi wamesoma muziki, na hasa jimbo hili la Dar es Salaam. Nawashukuru sana viongozi wa UKWAKATA na iliyokuwa SHIKWAKA kwa madarasa wanayoendelea kuwa, madarasa yapo yanaendelea huko
Mpaka sasa hivi.
na walimu wapo. Kwa kweli vijana wengi wakishajua wanatunga, wakishajua wanatunga. Sasa unatungaje? Ndio hiyo inahitaji sasa. Wanapotunga hizi nyimbo, ni washauri wasikae nazo wakaanza kufundisha. Unapotunga nyimbo, hakikisha wimbo wako umeutunga, umeuhakiki. Sasa enenda kwa mwalimu ambaye anajua kuliko wewe.
Ambaye anajua kuliko wewe.
Tuna walimu wakubwa sana hapa jimboni ambao ninawafahamu kabisa, akina Mwalimu Chile, akina Dismas Maria, akina Beatus Idama, jamani, na wengine wengi tu ambao nimewasahau, lakini Mungu anawaona.
Ndio. Wakina Maria, wakina Chile, Idama. Ndio.
Peleka. Anaweza akafika pale akakwambia hapana, wimbo wote haufai.
Haufai.
Karatasi nyingi sasa sisi zilikuwa zinachanwa. Wewe bana, rudi kaanze upya. Lakini umekaa na ule wimbo zaidi ya miezi miwili usiku na mchana. Au hapa nimemaliza.
Na wewe umejieleza kwamba hapa sasa nimetunga, hapa mimi nimemaliza kabisa.
Lakini jicho la mwalimu ni la mwalimu. Anaangalia anasema hapa katika utunzi huu pengine umekosea sehemu fulani, nenda karekebishe au karekebishe maneno.
Ndio.
Sasa wengi changamoto imekuwa ni kwamba akishatunga wimbo hataki kurekebishwa.
Anaona kama yeye ameshamaliza.
Mimi nimesoma mziki sana na grade 4 na grade ngapi, anaona mwalimu anayemrekebisha pengine hapana. Nishauri kwamba hao wanaotunga nyimbo kwa sasa wawarejee walimu hawa wakubwa ambao na si wakubwa tu, ambao wana uwezo wa kutunga na kufanya marekebisho na maboresho ya nyimbo mbalimbali. Naona sasa hivi hata tunaimba hizi, Baraza la Maaskofu limetuletea utaratibu wa kuzirejea zile misa za zamani, zirekebishwe ziendane na liturujia ya sasa. Lakini unaona kuna walimu ambao wako kwenye ile jopo lile. Hao walimu mimi najua wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kuzirekebisha, na ni kweli zimerekebishwa vizuri mno.
Ambao wanaendelea kuzirekebisha hizi misa zetu. Ndio.
Kwa hiyo waende kwao, wanaofahamu, namba zao za simu wanazo, ni walimu wa kawaida kabisa, hawana makuu, basi waweze kupata udhibitisho au ithibati ya mwalimu mhusika kwamba hapo unakwenda vizuri.
Ndio.
Na muziki hauishi bado, muziki ni mpana sana, mpana sana, na mtu hawezi kubweteka.
Ni mpana sana.
Muziki kila siku Hatua kwa hatua pita na vitu vingi sana. Kwa hiyo nawashukuru, na kwa swali lako ni kwamba hao watu watawaona walimu na wajaribu kuenenda katika utunzi wa wale watunzi tuliowataja mwanzoni.
Mm.
Wale watunzi wetu wakubwa, kwa maana wakitunga wimbo, wimbo utulie, wimbo uimbwe hata na vizazi na vizazi, melodia ikiwa ni nzuri na watu wanaupenda, hauzeki.
Mm. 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 Kama ambavyo tunazimba nyimbo za kina Mgando mpaka sasa, wakina Kalu, wakina Sans na wengine.
Yani mpaka leo, yani ukiupakua wimbo wa Elias Kalu sasa hivi unafikiri ametunga asubuhi, kumbe ni wimbo wa zamani sana.
Kweli kweli. Ndio.
Ndio.
Hapa mwalimu, neno lako la mwisho kwa watazamaji ambalo ungependa kuwashirikisha, labda mimi nimesahau kukuuliza, kama unalo lolote lile, karibu.
Neno la kuwashirikisha watazamaji ni kwamba tusiwasahau watoto wadogo katika uimbaji. Hakuna mtu anaweza akaimba tu akiwa mkubwa, hata shuleni hajawahi kuimba hata wimbo wowote wa paredi au wa gwaride au kipindi cha sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Tuwaandae watoto wadogo katika jumuiya yao hii ya utoto mtakatifu, utoto mtakatifu ama upapa.
Mm. Ndio.
Hawa ndio watakuja kuwa mahiri siku zetu zitakapokwisha, wao watakapoanza kushika nafasi zetu.
Mm.
Na pia kanisa la Mungu lazima lichipue siku hadi siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoandaa watoto wadogo, kama nilivyokuelezea kwamba kwaya yetu ya watoto wa San Joseph
Mm. St. John Paul. Mm.
ambayo inaongozwa misa ya saa 10 kila Jumapili.
Mm.
Hii kwaya imewahi kupata ziara kubwa sana kwenda kanisa la Mtakatifu Teresa jimboni Arusha,
Arusha.
na tulipangiwa kuimba misa ambayo ilikuwa wao walikuwa wanaazimisha sikukuu ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo watoto waliimba nyimbo, sio nyimbo za kitoto, waliimba nyimbo za kina Mgandu, nyimbo za kina Matui, nyimbo za Nyundo, na waliimba vizuri.
Mm. Na walimba vizuri. Mm.
Bahati nzuri wenzetu walikuwa Mtakatifu Cecilia walikuwa pale nje wanafanya mazoezi yao.
Wale kanisa kuu wakina Mkude.
Lakini walishangaa kuona wale watoto wanaimba nyimbo za nakwenda kwa Baba sitawaacha ninyi yatima, Bwana amepaa.
Mm. Mm. Ninyi yatima aja kwenu. Mm.
Leo katika watoto wale tunayo matunda tayari ambao walishakuwa wakubwa, sasa hivi wanaimba kwenye parokia zao ambako walitoka.
Mm.
Kwa hiyo tuwaandae hao watoto wadogo tuweze kupata kwaya ya kesho. Lakini pia sisi kama walimu tuvumiliane pia.
Mm.
Kama walimu tunakuwa hatufanani. Mwalimu mwingine anapendelea nyimbo hizi, mwingine anapenda nyimbo hizi, mwingine anapenda hiki.
Mm.
Sasa kama timu kwaya moja, basi mkienda pamoja vizuri, kwaya itasonga mbele.
Mm. Ndio.
Na kwaya ni walimu. Walimu mkianza kubaguana au mkatofautiana, basi ujue kwaya itakuwa haipo, na hapo Kristo atakuwa hatumtumikii yeye, bali tutakuwa tunajitumikia sisi wenyewe.
Mm. Asante sana mwalimu. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni ujumbe mzito sana kutoka kwake Mwalimu Makarios, ambapo ametusihi na amewasihi watazamaji wetu kuendelea kuwalea watoto katika maadili mema na kuwasindikiza katika wito wao wa uimbaji ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, kwa sababu wao ndio taifa la kesho. Sisi leo tusipokuwepo, wao kesho watakuwepo badala yetu na watafanya kile ambacho sisi tulipanga kukifanya au kile ambacho tulitaraji kukifanya. Kwa hiyo tuendelee kuwalea na kuwaimarisha katika imani ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaneemesha na aweze kuwapa baraka zake, waweze kuwa taifa bora na imara kabisa la kesho.